Mambo vipi?
Fresh.
Wakuitwa nani afande?
Naitwa Lespikius Junior.
Bwana, huu msemo ni maarufu sana siku hizi, mwanaume mashine. Mwanaume mashine ni mwanaume wa aina gani?
Mwanaume mashine, natakiwa uwe unafanya shughuli kabisa.
Shughuli gani?
Uwe shughuli unafanya mazoezi, hata ukiingia kwenye show mzee usilete uzembe, yani fanya kawaida.
Show gani hizo?
Eh? Ah, so unajua tena. Eh. Kwa ukileta shaingia tu ukakutana naye, kwa hiyo inabidi ufanye kwele, yani usilete utani.
Ndio mwanaume mashine.
Ndo mwanaume mashine. Sasa sio kuingia unajilegeza, unapanda panda tu juu kama mbuzi, hiyo haiwezekani. Yani inabidi ugonge kabisa mpaka na mwenyewe mahali alipo anajisikia vizuri, anasema da, nimepata mwanaume kweli.
Dume mashine, dume la mbegu.
Na unapiga yani mpaka unapigiwa saruti mzee.
Huyo ndo mwanaume mashine.
Huyo ndo mwanaume mashine.
Bwana, umetisha sana.
Au nyama tu.
Kwa hiyo wewe kwako anakuita wewe mashine.
Ah, mi wa kwangu hata yani nikishaingiaga tu nikapiga hodi anasema ah, kwa nini amekuja? Yani anitamani hata.
Kwa sababu wewe ni mwanaume mashine.
Ah, moto wa kuotea mbali.
Unatembeaga kama dakika ngapi?
Mi kutembea. Maana kitu cha kwanza mi mara ya kwanza raundi ya kwanza namwagaga nje.
Kwa nini unamwaga?
Sipendi tu. Ndo hivyo ndo.
Hutaki kupata watoto?
Ah, watoto ninao. Lakini mi ndo nilijiwekea hivyo, raundi ya kwanza napiga nje. Ya pili sasa mzee. Ah, unaenda mpaka yani naweza yani mpaka mwenyewe ajichomoe tu.
Mpaka akimbie?
Mpaka ajichomoe.
Unatumia muda gani kufanya mapenzi?
Yaani raundi ya pili naanguka baada ya masaa 4.
Ya kwanza unaanguka baada ya muda gani?
Masaa 2.
Wewe binadamu wa kawaida?
Kawaida kabisa.
Au wewe ndo mashine yenyewe?
Sema mwili tu unaupa mazoezi. Unaupa mazoezi, unampa muda, unapumzika, ndio hivyo.
Wewe mazoezi gani unayofanya mpaka na kuwezesha kukaa muda mrefu?
Ah, mimi naendaga gym tu.
Gym unaenda kupiga mazoezi ya aina gani?
Ya kifua, viungo, hivyo.
Hawakukimbiagi mzee?
Kimbia. Kimbia sio sana. Kimbia ya miguu inalegea sana, kimbia sio.
Sasa hao wamama hawakukimbii?
Ndo hivyo sasa. Sasa ni utanikatisha nani kabla sijamaliza, haiwezekani. Huwezi kunikimbia kwa sababu na wenyewe ndo wanapenda sasa hivi, hawatafuti mwanaume rojorojo, wanatafuta mwanaume mashine.
Kwa kuna labda pia wamama huwa wanaambizana, bwana nendeni kwa yule kaka ni noma.
Wengi tu wanaambizana, wengine wanakuja wanajitongoza, lakini na wewe unaonekana kama hutaki vile.
Unawaringia.
Wanakujaga tu kwa hiyo nakwepa kwa ajili ya magonjwa. Unajua na magonjwa sasa hivi ni mengi. Na mi sana sana asilimia 100 situmiagi mpira.
Kaf kaf.
Kavu kavu ndo inanoga hiyo.
Kwa nini?
Ukitumia mpira inogage, yani kama una nani mpira mwenyewe yani. Kwa hiyo unatumiaga kavu kavu. Alafu nachagua tu.
Kwa hiyo mtaani wanakujua kazi yako.
Huu mtaa wananijua, lakini huu mtaa bado sijauzoea sana, labda sehemu za kule hoteli ya Shishi Food, kule Mkonze, Majengo, Vyeyula kule Msalato, Udom, kwa huko wananijua vizuri sana.
Kina mama kule umefanya umevuruga sana.
Hadi wake waza watu mimi nagonga tu akijichanganya.
Unapeleka kwa nini? Uogopi mke wa mtu?
Sasa kama amejileta mzee, sasa mimi nitamfanyaje? Mtu unatoka getoni amekuvalia kanga, anakupigia hodi, anakuja mara naomba nikupikie. Sasa mambo gani hayo? Sasa hiyo ni mitego.
Mitego.
Hiyo ni mitego sasa, nakuwa amekutega.
Wewe wakatalii.
Sasa unawakatalia ndio hivyo sasa. Akishakuja getoni kwako anakuambia kama ufanyi mimi nitakupigia mayo kwamba umenibaka.
Kwa hiyo wanakufuata magetoni kwako wewe mwenyewe.
Ananifuata yeye, wengine wananifuata. Ndio hivyo nakuwa una namna tu, nasema ngoja nifanye liende, lakini mimi nikiwa sina timu naye siwezi kufanya hivyo akaniamini kivile. Lakini nikiwa nina special naye na oda naye kabisa. Yaani mpaka unapiga mpaka yani umeshawahi kupiga mtu mpaka anakuja yani anakupita anapita mbali, yani hataki kuonana na wewe. Ndio hiyo sasa.
Sema we, kwa nini unafanya hivyo?
Tu ndo mwili wangu nimezoea toka nimekuwa, yani toka ngali niko mdogo.
Ndio mwili wangu umezoea hivyo.
Kwa hiyo umeanza kufanya ukiwa mdogo.
Nimeanza kufanya nikiwa na miaka 15. Miaka 15 wakati nipo shuleni.
Kwa nini usioe?
Kuoa sasa hivi mpaka kujipanga brother, uweze ukafika unaoa tu. Kuoa sawa ni vizuri, unasikia kwamba nioe sawa, lakini kuoa mwanamke ukakaa naye ni mzozo. Kwa sababu gani nasema mzozo? Sasa hivi hamna mapenzi ya kweli, cha kwanza. Cha pili, hamna mtu ambaye ametulia, so mwanaume so mwanamke, wote tuko hivi. Kuoa mpaka wewe umejipanga, Wewe unajua wajibu wako wa mwanamke na mhudumiaje, naishi naye je, familia niweke vizuri. Alafu kishaoa na mambo ya kudangadanga unayaacha.
Sasa kwa nini sasa hivi usitafute mwanamke mmoja ukatulia naye?
Ndo natafuta sasa ambao yuko sahihi. Sasa wote ambao nimeshapita naona ni wauni. Kuna muda kipindi nakaa Mkonze na mwanamke nilikuwa nakaa naye nafanya kazi Shishi Food pale. Kwa siku nilikuwa nalipwa 10,000. Kwa hiyo nikawa namwachia 5,000 kila siku na 1,000 ya matumizi. Kwa hiyo namwambia uchukue 2,000, 3,000 tunza. Baada ya mwezi nikaja nikamuuliza, wa leta hiyo hela ambayo nilikuwa nakutunzisha, tufanye cha kufanya. Akanizolea mikono tu, akanionyesha mikono. Sasa hapo sema hamna hapa wa kuishi naye hapa, ni wahuni tu.
Wanawake wengi matapeli.
Wanawake wengi watapeli. Yaani kuona mwanamke ambaye ametulia, mzee baba ni hatari.
Kwa hiyo hasira yako ndo unaimalizia kwa kumwaga moto.
Ndo kawaida yake sasa. Utafanyaje? Akija tu we gonga. Akikubali we ishi naye kwanza, uangalie tabia zake. Kwanza sasa hivi atafuta mwanamke mwenye heshima. Cha kwanza, yani kitu cha kwanza mheshimu mzazi wangu basi.
Lakini awe na kalio tu.
Kalio sawa, kalio sawa, lakini awe na tabia nzuri. Tuheshimiane. Kalio hilo ni kawaida, yani ni kitu ambacho hakikwepeki.
Mwembamba mnene hapa mwenye kalio safi na mwembamba kanyooka hivi. Unaondoka na nani?
Huyo sezi ya kati, so mnene kivile, so mwembamba kivile, sezi ya kati, lakini hao ana kalio. Hata sehemu ambayo nikienda naye nikapita naye mpaka waseme da, see huyu dogo katisha.
Okota tu. Bwana, haina noma, umetisha sana.
Nyama.
Pamoja mzee.